Sana. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, kwa kutupa nafasi ya kuweza kukutana hapa, lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha ndugu wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari na watu ambao wanatutazama kupitia TV yetu pendwa TV3. Kwa majina naitwa Ombeni Phili, kama nilivyotambulishwa, ni project manager wa QI Group, TV3 pamoja na ST Bongo. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuhusiana na ile big announcement tukiwa tukisubiria kwa muda mrefu sana. Nazungumzia Bingwa Season 2. Bingwa Season 2 na Jiamini Kinoma. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini pia ningependa kuwapitisha kidogo, Bingwa rasmi ilianza mwaka 2021 ambao tulianza na msimu wa kwanza. Kama tunavyojua, Bingwa ni zaidi ya burudani. Bingwa ni zaidi ya burudani, lakini kuna vitu vingi sana ambao vijana wanakutana kwenye nyumba na kujifunza. Uliingia vijana 18 katika nyumba ya Bingwa na kuweza kujipata elimu. Tunajua kuna elimu nyingi sana ambao walikuwa wanaweza kuzipata kupitia jumba la Bingwa. Kwanza kabisa ni kupata elimu kuhusiana na maudhui au wengi ni content creators ambao tunaona katika mitandao ya kijamii, wengine ambao wanajifunza kutengeneza maudhui, lakini pia watu wengi huwa wafahamu jinsi ya ethic za kutengeneza maudhui. Kwa hiyo wanajifunza vitu vingi sana kupitia nyumba hii ya Bingwa. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo wanapata elimu, elimu ya afya, mazoezi, lakini pia kuna wadau tofauti tofauti ambao wanakuja kwenye Bingwa pia kuweza kuwapa elimu. So tunapata burudani, lakini vijana pia wanapata elimu ya kuweza kujifunza mambo mengi sana. So watu wengi kama walikuwa wanafuatilia kipindi cha mwaka juzi, mwaka 2021, waliweza kuona kwa ukaribu kabisa jinsi washiriki na ushindani ulivyokuwa mkubwa sana katika msimu wa kwanza wa Bingwa, na mpaka akapatikana mshindi. Huyu ni Photogenic ambaye alishinda gari aina ya Crown pamoja na pesa taslim. So kwa muda mrefu watu walikuwa wakisubiria, kwa muda mrefu watu walikuwa wanapiga simu kuuliza msimu mpya wa Bingwa unaanza lini. So leo ndo rasmi tumeita press ya kutambulisha msimu mpya kabisa wa Bingwa, Bingwa Season 2 na Jiamini Kinoma, ambayo tutaianza rasmi leo, ndo press yenyewe ya kuweza kuitambulisha. Lakini pia kuna mambo mengi sana unajua watu wanatamani kujua washiriki ambao wanataka kuingia kwenye msimu huu mpya wa Bingwa. Kuna washiriki wengi sana ambao wanataka kushiriki, wana kinyang'anyiro kikubwa sana ambapo wanataka kushiriki na kuingia katika nyumba hii ya Bingwa. Of course, leo tutaenda kuwatambua rasmi kabisa washiriki 40 ambao wanatakiwa kuingia kwenye nyumba, washiriki 20 tu. Sasa tutafungua app, voting app, kila mmoja ataweza kupata nafasi ya kuweza kuwaona hao washiriki, lakini pia kuweza kupiga kula nani aweze kuingia katika jumba hili la Bingwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yameandaliwa msimu huu. Msimu huu ni wa moto. Msimu huu kuna vitu vingi sana ambavyo vya kujifunza. Kuna msimu huu kuna faida nyingi sana ambapo watu wataweza kuzipata au washiriki wataweza kuzipata mbali na burudani, lakini pia kuna elimu kubwa.